Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Je, mna furaha kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi?
Are you happy to our God of the founder mother?
Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We thank the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
for the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
kwa vile amekutia nguvu, amenitia nguvu
The way he has strengthened you, he has strengthened me, assembling here together.
kuja pamoja. Yeye ni mwaminifu Mungu wetu.
Our God is faithful.
Alisema msiache kusanyika pamoja,
He said we should not forsake assembling together.
na siku ya makusanyiko
And on the day of assembling together, like today,
kama ya leo anatutia nguvu.
he strengthens us.
Naona wainua mguu wako,
We find that you are lifting your leg,
mkono wako nao unafuata.
and your hand is also following.
Nguvu za Mungu hizo, mpaka unaona umefika pamoja na Mungu.
That's the strength of God until you find you have come to the unity.
Haleluya!
Hallelujah.
Jambo la kumshukuru Mungu
Something worth thanking God.
ni jambo la kumshukuru Mungu wetu.
It's something that's worth thanking God.
Tunatiwa nguvu kwa maombi ya mtumishi wake.
We are strengthened by the prayers of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa, mtumishi wa Mungu ana furaha kubwa sana,
So we have been brought. Servant of God has great joy.
tena sana
Very much.
tena sana,
Very much.
yuko pamoja nasi.
He is together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini amesema kwa uchovu wa jana na pitepite nyingi,
But he has said because of the fatigue from yesterday, that he's together with us here.
yeye yuko pamoja nasi hapa. Haleluya!
Hallelujah.
La kwanza amewasalimia kwa jina kuu la Bwana Yesu.
The first thing, he has passed you greetings in the great name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pili, anatoa shukurani nyingi nyingi nyingi
Secondly, he is so grateful, so grateful indeed
kwa misaada yenu
for your support,
ninyi mlio hapa,
you who are here,
wewe na mimi na wale wote walio nje,
you and me, and all of those who are outside,
kwa misaada mbalimbali,
for different supports,
hata kuwezesha jana harusi ya mwanawe kupita salama.
enabling the wedding of his son to pass safely.
Amenituma rasmi ni shukurani nyingi anawapa kwa misaada yenu mikubwa.
He has officially sent me to come and give you the gratitude for your support.
Anasema Mungu awabariki sana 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 sana.
He's saying, God bless you very much.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana jambo kama lile si la mtu peke yake,
Because that thing is not for one person.
ni agano la Mungu.
It's a promise of God.
Lina mambo mengi, lina pitipite nyingi.
There are so many things. There is a lot of movement here and there.
Mtu wewe peke yako huwezi,
So a person alone cannot do it.
huwezi peke yako, mpaka ndugu yule aje na dada yule na ndugu yule.
You cannot do it alone. That brother has to come in and that brother to come in.
Ndio ni jambo la kushukuru Mungu sana.
So it's something that we worth thanking God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio amesema nilishukuru jana kweli, lakini wape shukurani nyingi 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 nyingi.
That's why he said, I was so grateful yesterday, but again, give them my appreciation.
Lakini yuko.
But he's together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumeletwa tukumbushane.
So we have been brought here to remind each other.
Hatuna letu tukija mahali kama hapa.
We don't have our own word when we come here.
Apewayo mtumishi wa Mungu tunasimama pale pale.
The word that is given to the servant of God, we are standing by that word.
Amen.
Amen.
Apewayo yeye tunasimama pale pale.
What he is given, then we stand by that word.
Kama nilivyokuambia juzi Alhamisi,
As I told you the other day, on Thursday,
ukiona mtu amepewa kusimama mahali,
if you find that a person has been made to stand somewhere, that is the strength of God.
huwa ni nguvu za Mungu. Dunia hii hakuna wezaye kitu.
This world, there isn't anyone who is able to do anything.
Anayetia mwanadamu nguvu kufanya lolote la mapenzi ya Mungu ni Mungu.
The one who strengthens human beings to do the will of God is God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayetia nguvu mwanadamu kufanya lolote la kupendeza Mungu na wanadamu,
The one who strengthens human beings to do anything that's the will of pleasing God and human beings,
huwa ni nguvu za Roho wa Mungu zimeshuka ndani mwako,
that is the power of the Holy Spirit having descended in you,
zimekutia nguvu kufanya mapenzi ya Mungu.
strengthening you to do the will of God,
Hata watu wanasema asante.
until people appreciate that.
Si wewe, si mimi, si yeyote, huwa ni Roho wa Mungu.
It is not you, it is not me, it isn't anyone else. That is the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo nikakwambia
And that's why I told you,
Mungu hutaka sana
God normally wants very much that he may use a human being,
atumie mwanadamu na aendelee kumtumia kwa kazi yoyote njema, iwe ni kutumikia Mungu, iwe ni kupenda jirani, hata iwe ni kulima, kufanya lolote la mapenzi ya Mungu lile la kupendeza wanadamu na Mungu pia.
and he continues using the human being in any good work, maybe in serving God, or maybe loving a neighbor, or maybe cultivation, doing anything that's the will of God that is pleasing to human being and also God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wanadamu watukuze Mungu.
Until human beings glorify God.
Huwa ni Roho wa Mungu amekutia nguvu.
That is the Spirit of God encouraging you.
Hata unapotumikia Mungu,
So when you serve God,
ni zaka, ni shukurani, ni utumishi wowote ule,
maybe offering and tithing and any other service, until you see here the blessings, God has been revealed in that and that.
hata uone baraka ndizo hizi, Mungu ameonekana kwa lile na lile. Huwa ni Roho amekuongoza,
That is the Spirit of God guiding you.
hukufanya lile jambo kwa akili zako.
You never did that thing through your own understanding.
Ni Roho wa Mungu amekuongoza kutoa, kutumika, kufanya kazi hiyo njema ambayo imependeza Mungu pamoja na wanadamu, hata wamesema asante.
It was the Spirit of God guiding you, offering and to serve and to do that good work which is pleasing God and also human beings, until they have said, thank you, amen.
Amen. Huwa si wewe, si akili zako, ni Mungu.
It is not you, not your understanding. It is God.
Sasa Mungu anakuangalia.
So God is looking at you.
Wanadamu wanaposema asante,
When people are appreciating you,
wewe kule moyoni unajihisi ni akili zako au ni Mungu amekutia nguvu?
how are you in your heart? Do you feel that this is your understanding? Or it is God who has strengthened you?
Amen.
Amen.
Ili aendelee kukutumia na kukutia nguvu kwa kazi njema nyingine, anaangalia pale moyoni pale.
For him to continue using you and to strengthen you in the good work, he's looking at your heart.
Unajihisi ni wewe au unahisi ni mimi si kitu, mimi ni nani hata nifanye jema hili?
Are you feeling it's you yourself, or you feel that I am nothing? Who am I to do such a good thing?
Ni Mungu tu amenitia nguvu.
It is God in me who has used me.
Anapoona hilo liko moyoni mwako, unatambua ni Mungu tu amenitia nguvu.
So when he sees that inside your heart, that you're recognizing it is God who has strengthened you, even human beings are saying all things, even calling you wonderful, but God is observing at your heart.
Ijapo wanadamu wanasema yote, hata wakuite wewe ni wa ajabu, lakini Mungu anaangalia pale ndani mwako pale. Je, wewe mwenyewe unakule kutambua ya kwamba ni nguvu za Mungu tu zimenitia nguvu?
Are you personally recognizing that it is the power of God that has strengthened you?
Amen.
Amen.
Kunena yale ambayo yameokoa yule, au kufanya lile ambayo limefaa jirani, hata wanasema jirani huyu ni mzuri.
To say that which has saved that, or to do that which has benefited the neighbor. In fact, they are saying this neighbor is so good.
Amen.
Amen.
Mungu anataka aone kule moyoni kwako una kule kutambua, si mimi, mimi ni nani?
God wants to see in your heart there is that recognizing it's not me. Who am I?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Roho wa Mungu.
It is the Spirit of God.
Utaona na kutia nguvu zaidi.
So you find that he's strengthening you more.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho anakutia nguvu zaidi kwa lile na kwa lile, lakini anapoona wasikia, kujitambua, kujihisi wewe si kama wengine, ni akili zako, ni ujuzi wako, ni uwezo wako wa kuwa na mali nyingi.
You find that tomorrow he's strengthening you more in that and in that. But when he sees, you feel that you recognize yourself, that you feel that you are not like other people. That is your understanding. That is your knowledge. It is your power, ability, because you are so wealthy.
Amen.
Amen.
Kesho utaona hutiwi nguvu tena kufanya la Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, maana hukutuka.
Tomorrow you find that you are not strengthened anymore in doing the word of God or to do the will of God, because you never came down.
Amen.
Amen.
Umekaa kwa akili zako.
You are dwelling according to understanding.
Ndio Mungu alipoona Ibrahimu atafuta mema mengi, baraka kubwa kubwa, mrithi, mema mengi, na yuko kwa akili zake,
That's why God, when he saw Abraham was seeking so many good things, big blessings, a hair, many good things, and he is in his own understanding, in his own people, who do not glorify God.
kwa watu wa kwao wasiomcha Mungu, akamwambia mpaka utoke pale,
He told him, you have to come out of that place.
utoke pale, hata ukawaza usiku kucha,
You have to come out of that place. And even if you think the whole night, but I'm not going to bless you because you're understanding, you must come out of that place.
sitakubariki kwa mawazo yako, mpaka utoke hapo. Amen.
Amen.
Mpaka utoke pale pa akili zako, pa mawazo yako.
Until you come out from your own understanding, from your thoughts, amen, you come to my word.
Amen. Uje kwa langu. Haleluya.
Hallelujah.
Uje kwa langu.
You come to my word.
Amen.
Amen.
Mpaka utoke pale pa akili zako, uje kwa langu, ndipo nitakufanya baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
Until you come out of that place, from your own understanding, come to my word. Then I'll make your father of children like the soil of the sea.
Hata wewe na mimi vile ulivyo, lile hujapata liko njiani utapata.
So even you and me, the way we are, you haven't got that one, but believe you'll get it.
Pale hujaokoka napo, wokovu huko umetayarishwa na Bwana Yesu.
Where you're not saved, salvation is there prepared for you.
Pale hujapona, Mungu yuko anakungoja tu.
Where you are not yet healed, God is there waiting for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utoke kwa ile shaka yako
That you come out from your doubting and come to the word of God.
uje kwa la Mungu.
Umwamini mwanawe kwamba yeye alisema imekwisha.
And you believe in his son, that he said it is now ended.
Pale msalabani alisema imekwisha.
On the cross, he said it has come to an end.
Haleluya!
Hallelujah.
Utoke kwa akili zako kuona hii shida ni kubwa.
You come out of your understanding. Seeing this problem is so big.
Yesu Kristo ni yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Yuko pamoja nasi katika mtumishi wake maneno.
He is together with us through his servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikiwa hapa nimepewa kukushuhudia,
So while I'm here, I've just been given an opportunity to testify to you.
ni ndugu.
I'm just a brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna aliye bora duniani hapa.
There isn't anyone who is better than the other.
Hakuna aliye kitu duniani hapa.
There isn't anyone who is something here on the world.
Kila mwanadamu ni chombo.
Every human being is a vessel.
Ndio huwa nakushuhudia, maana najua ni nafasi Mungu amenipa
That's why I testify to you. Because I know this is an opportunity that God has given me.
kwa maombi ya mtumishi wake.
By the prayers of his servant,
Mimi mara nyingine hutoka machozi, nakumbuka nilikotoka jamani.
I sometimes weep. I remember where I came from.
2001 ilikuwa niende kaburini.
2001, I was to go to the grave.
Ilikuwa niende kaburini.
I was to go to the grave.
Asma ilikuja kwa nguvu zote, lakini Roho wa Mungu akanitia nguvu kuamini.
Asthma came to me with all strength. But the Spirit of God strengthened me to believe that God, you never called me to die with disease of a curse.
Mungu hukuniita nife na magonjwa ya laana. Ulinitoa kwetu kule, tayari sijui kuna Mungu,
You brought me from our home. Already I never knew there is God.
kuna missionary.
There was missionary.
Ulileta hapa nife na magonjwa ya laana?
So did you bring me here to come and die with the disease of a curse?
Hapana.
No.
Roho wa Mungu akanisaidia kuamini.
The Spirit of God assisted me to believe that the asthma was so attacking me.
Nimekazwa kabisa. Mashetani wanasema wewe utakufa,
The demons were saying that we're going to die.
saa 6 haitafika.
12 midnight will never come.
Lakini Roho wa Mungu kwa maombi ya mtumishi wake akanitia nguvu kuamini.
But the Spirit of God, by the prayers of his servants, strengthened me to believe that dying or maybe to be healed, the one who knows that is God.
Kufa au kupona ajuaye ni Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Ni Roho wa Mungu, si akili zangu, hata kufikia imani hiyo ya kupona ugonjwa huo sugu.
That was the Spirit of God, not my understanding. Even to reach that faith of getting healed of the chronic disease.
Watu wanasema asma ukifika miaka 30 na kuendelea haiponi tena.
People are saying, asthma, after 30 years and above, you cannot be healed anymore.
Kiakili humu duniani.
That is our understanding here.
Nilipata mwingine kule Nairobi,
I got someone in Nairobi.
anasema ameambiwa na daktari
He said that he had been told by a medic that this one cannot be healed anymore
hii haiponi tena hii, maana wewe una miaka 30 na kuendelea.
because you have 30 years and above.
Amen.
Amen.
Na mimi nilipona asma nikiwa na 40 na kuendelea.
And I was healed of asthma when I was 40 and above.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia wadanganywa wewe.
Then I told him, you are being deceived.
Yesu Kristo ni ufufuo.
Jesus Christ is a revelation, is revival.
Alipofufuka alifufuka pamoja nasi.
When he was revived, he revived together with us.
Amen.
Amen.
Alipotoka kaburini alitoka kaburini pamoja nasi.
When he came out from the grave, he came out of the grave together with us.
Kifo alikishinda.
He defeated death.
Amen.
Amen.
Kiko maana ni mapenzi ya Mungu twende mbinguni.
It is there because the will of God for us to go to heaven.
Lakini hakiji kwa sababu ya ugonjwa.
But it doesn't come because of sickness.
Ugonjwa hata ukawako, lakini kifo kama bado Mungu hajaamuru kije, ukimwamini Bwana Yesu unainuka pamoja naye.
Even if there is a sickness, but if the death is not yet, God has not commanded or allowed it to come. Once you believe in Jesus Christ, you are going to resurrect together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yuko wapi wa kuamini?
But where is those people who are believing?
Na tutiae nguvu kuamini ni Mungu wa mwanzilishi.
And the one who strengthens us to believe is the Spirit of God.
Mungu akanisaidia kuamini, akanitia nguvu kuamini.
So God has strengthened me to believe. He strengthened me to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo roho ikawa imekufa ganzi.
Even though the spirit was dumb or numb, even demons were telling me I'm going to die.
Hata mashetani ananiambia utakufa, mimi kule kufa sikuoni.
But then I was not seeing the dying.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe ni Roho wa Mungu amenitia nguvu.
And that was the Spirit of God strengthening me.
Kumbe bado kuna miaka ya kuishi.
And there was some years still for me to live.
Hata wewe usidanganywe na shetani.
So you should not be deceived by the devil.
Ukiona pepo anakuambia utakufa na ugonjwa huu, anasema ile ni kinyume na Mungu.
When you hear when the devil tells you that you're going to die because of this disease, he's talking the contrary of God.
Anaongea kinyume na Mungu. Ukiona umepatwa na shida na pepo anakuambia utakufa, anaongea the opposite.
When you see you're in a problem, and the devil telling you you're going to die, that he's saying the contrary, the opposite.
Maana yake utaishi.
The meaning is you're going to live.
Sasa anataka umfanye Mungu dhambi.
So he wants you to commit evil to God.
Dhambi kubwa ya Mkristo
A very evil sin of a Christian is disbelief.
ni kutokuamini. Amen.
Amen.
Yesu alimaliza kazi, alisema imekwisha, alafu wewe unashaka, unaogopa, waona mabaya, basi unampinga Yesu Kristo mwanao.
Jesus completed all the work. He said that's come to an end. And then you are doubting. You are fearing. You are seeing evil thing. Then you are opposing Jesus Christ.
Sasa hiyo ndio itakuwa dhambi sasa, kutokuamini.
So now that is your sin. Disbelief.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo usitishwe na shetani.
So do not be scared by the devil.
Kitu kikubwa tu kilichoko ni kutoka kwa yetu ya mwilini,
The greatest thing that's there is to come out from our own carnal things.
maana ndio kizuizi cha Mungu hicho.
Because that's the hindrance of God.
Uchungu, chuki, manunguniko, dharau, kutokuhesabiana bora.
Bitterness, hatred, murmuring, despise, not counting each other better.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutoke katika nchi hizo.
We come out of those countries.
Tutoke katika nchi hizo.
We come out of those countries.
Haleluya.
Hallelujah.
Unampa Roho wa Mungu nafasi kufanya kazi ndani mwako.
So we are giving the Spirit of God a chance to do the work in you.
Tusomee Mwanzo 1:12, 13.
Read for us the book of Genesis chapter 1. Genesis chapter 12, verse 1 to 3.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee. And in thee shall all families of the earth be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ziko, uzima uko, amani iko, baraka utafutazo ziko, lakini anasema toka, toka, toka katika nchi yako na ya baba zako.
Blessings are there. Life is there. Peace is also there. The blessing that you are seeking for there. But he says, come out. You come out. Come out from your own country and from your father's country.
Amen.
Amen.
Nchi ya baba zako, utoke huko.
The country of your fathers. You come out of those areas.
Tabia ya asili, utoke huko.
From the natural habit. You come out of those areas.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna tabia tu, na yote hayo ni mambo ya mwilini haya.
There is a habit. All that concerns the carnal mind.
Tabia za babu zetu, za baba zetu,
The habit of our forefathers, of our fathers.
weza kuwa nazo zinamzuia Mungu kufanya kazi ndani mwako.
You may have them, they are hindering God from working with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kwetu ziko nyingi sana, hapa Chonyi hapa.
In our home here, Chonyiland, those habits are there, so many of them.
Tabia za kina babu zetu hizi.
The habits of our forefathers.
Hili halifanyiwi na hili halifanywi.
Oh, this is not to be done, and this is not to be done.
Ukiangalia si Mungu aliyesema, ni babu zetu waliweka vizingiti hivi.
And when you look at it, it's not God who has said that. They are our grandfathers who put those hindrances.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kwetu hapa,
At our home here,
kama ndani ya nyumba kuna kuku amekalia mayai,
if there is a chick laying eggs in the house,
na nyumba hiyo wewe humo ndani
and you are living in the same house, and there is fire burning there, and maybe you have no matchbox in your house,
mna moto unawaka humo, na pengine wewe huna kiribiti kwa nyumba yako. Maana huku kwetu watu huishi kwa mji mkubwa.
because in our home here, people stay in a big homestead,
Nyumba ndio hii ya ndugu yule na ya ndugu yule.
a house for that brother, a house for that brother.
Sasa wameamuka asubuhi, jirani amewasha moto, hata moshi unaonekana.
So they wake up in the morning, there is fire in the house of the neighbor, there is some smoke coming out, and I have no matchbox here to light the fire.
Na mimi sina kiribiti cha kuwasha moto kwa nyumba yangu. Sasa niende kwa jirani kuomba makaa ya moto ndani ya nyumba yako, kwa jiko lake.
So I go to my neighbor asking for burning charcoal inside the house.
Kama humo ndani ya nyumba yake humo muna kuku anakalia, usiingie humo kuchukua moto
So if inside my house, in your house, there is a chicken laying eggs, so do not enter there and take firewood,
na kigae cha chungu kilichovunjika.
or maybe a broken pot.
Kuna vile vyungu huvunjika, vile vinaumbwa na udongo.
There are those pots which break.
Uende na kitu kingine chochote kile.
So you go with another container.
Atakwambia hapana, hapana.
He tell you no, no, no.
Maana ukiingia hivyo uchukue moto na kigae cha chungu, utafanya kuku huyo asikalie, mayai hayo hayatavunjwa vifaranga.
Because if you come that way, if you take a burning charcoal there with that broken pot, then you are going to make that chicken not to lay the egg there, they will not hatch.
Mimi nilipojua tabia hizo, na hapa missionary anasema, ndugu zangu, mkikaa kwa tabia ya asili, tutawaombea hapa, tuwaombee hapa, na tuwaombee hapa, na Mungu hatafanya kazi mpaka mtoke huko.
So when I knew this habit, and here missionary say, my brothers, if you be in those natural habits, I'm going to pray for you here, I'll pray for you here, and we pray for you here, and God will not do anything until you come out of those areas.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nataka Mungu aniokoe, Mungu wa missionary aniponye.
And I want God to save me, God of missionary to heal me.
Basi nilikuwa nikijua tabia kama hizo,
So when I knew such habits, I go home.
naenda nyumbani, Na najua kuna kuku anakalia pale,
And I know there is a chicken there laying eggs.
hata ni nyumba yetu kabisa, na nataka niwashe moto nje, naingia makusudi na hicho kigae na nichote makaa na niweke nje nikawashe moto.
In fact, that is in our house. And I want to put some fire outside. So purposely I go in with that broken pot and I pick some charcoal and I put them outside. And I begin the fire outside.
Haya, na yaharibike hayo mayai,
Okay, let the chicken not hatch the eggs.
nione kama hili lao ni la Mungu.
I want to see if this one is coming from God.
Amen.
Amen.
Haya, ukiangalia
So when you look,
kuku ataangua mayai
the chick will go to hatch the eggs,
tena, ataangua vifaranga kweli,
and it's going to hatch all the eggs,
tena viwe vingi kabisa.
and there will be so many chicks there.
Amen.
Amen.
Vingi vyenyewe.
So many chicks there.
Najua huu ni uongo huu.
And now this is now a lie.
Haleluya.
Hallelujah.
Naambiwa Rimbo, ukitaka Mungu akuokoe, kwa kuombea hapa asma, kifua kikuu, mara kimerudi kimerudi.
I'm told here, remember, if you want God to save you, we are praying here for asthma and tuberculosis. And another time it is come back to you.
Una tabia gani ukienda kwenu Chonyi?
What habit do you have when you go to your Chonyi land?
Wengine ni waongofu wakiwa humu town humu, waongofu wazuri wazuri, lakini wakienda huko Ingo, amen, wakienda huko Ingo au huko Kikuyuni au Chonyi au Giriamani, amen.
Some are saved people when you are in town here. They are very good Christians. They are very good Christians. But when they go there, at home, amen. When they go to their rural home, or maybe in Kikuyu land, or maybe in Chonyi land, or in Giriama land, amen.
Ah, umekuja mwanangu.
Oh, you have come, my child.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa nikiangalia
I was looking here.
nikienda pande hizi,
When I got this direction,
dada au ndugu akisema naenda matangani huko kwetu,
a brother or a sister said, I'm going to a funeral at our home.
akirudi ni mgonjwa.
When he comes back, he's sick.
Nilienda matangani hivi ni mgonjwa.
I went to the funeral, but I've come back, I'm sick.
Kila anayeaga anaenda matangani, akirudi mpaka ashikwe na homa kali.
Anybody who bids farewell and goes to a funeral, when he comes back, he must have some fever.
Kwani huko matangani mkienda mnashiriki nini?
What do you do when you go to those funerals?
Kama kule kuna ng'ombe huchinjwa,
They say there is a cow there which is normally slaughtered.
na ng'ombe hiyo inapochinjwa, hiyo ng'ombe inapochinjwa, hata aliye Ulaya
And when that bull is slaughtered, when that bull is slaughtered, even the one who is in abroad,
inakaushwa, anawekewa kwa bahasha, atumaniwe kama parcel,
it is dried and put in a bag and taken to him.
ambaye ni wa ukoo huo.
Anybody coming from that family.
Amen.
Amen.
Sijui kama ni kweli, lakini waliniambia hivyo hao.
I don't know whether that is true, but they told me that way.
Ng'ombe hiyo kila wa mlango huo
That bull, anybody from that family must test, must test.
mpaka aonje, mpaka aonje, mpaka aonje.
He must test.
Amen.
Amen.
Na tangu akina babu wafanye hivyo, bado kifo kiko mpaka leo hakijazuiliwa.
And from the time our grandfather did that, dying is still there even today. You have not cured it.
Hapa kwetu kuna kutupa kifo hapa.
At our home here, we throw the death.
Wanasema wanaenda kukitupa porini.
They are saying they are going to throw it in the bush.
Umeondokewa na mtoto au mtu ameondoka, unaenda kwanza porini huko, wanasema wanaenda kutupa kifo.
Maybe a child has passed away, or maybe anybody has passed on. You first go to the bush. They are saying they are going to throw the death.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamekosa kujua ya kwamba kufa ni agano la Mungu.
They are missing to know that dying is a promise of God.
Haya mmekitupa, mkitoka huko porini mwarudi, kiko nyuma yenu,
Now you have thrown it there, and from the bush, you're coming home, it's behind you.
kiko hapo nyuma kinakufuata, kinangoja kiamuriwe tu.
It is behind you, following you. It is only waiting to be commanded.
Wewe unasema umeenda kukitupa.
You are saying you have thrown it there.
Tabia hizi Mungu wetu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, ili afanye kazi, ili Roho wa Mungu afanye kazi, anakwambia wewe na mimi, toka.
This habit, our God of the founder mother, in his servant, for him to work, for the Spirit of God to work. He's telling you and me, come out.
Haleluya, toka huko.
Hallelujah. Come out from there.
Haleluya, ili nifanye kazi na wewe.
Hallelujah. For me to do the work with you.
Amen.
Amen.
Ndio Ibrahimu akaambiwa, toka katika nchi ya baba yako na jamaa zako, uende nchi nitakayokuagiza.
That's what Ibrahim was told. Come out from your father's house and from your kindred and go to a country I will instruct thee.
Baraka bado ziko, lakini utoke kwa ugumu wako na kutokuamini kwako, uje kwa la Mungu.
The blessings are still there, but you must come out from your meanness and from your disbelief. You come to the word of God, which says, bring tithe here.
Linasema leteni zaka kamili. Amen. Na shukurani.
Amen. And thanksgiving.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndipo anasema nitakufanya taifa kubwa
That's the time he says, I will make you to be a great nation and a very great nation.
tena kubwa, na akulanie nami nitamulani, na akubarikie nami nitambariki.
And anybody cursing you, I will also curse him. And anybody blessing you, I will also bless him.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilipokuwa nikijua hayo maneno,
That's why when I got to know those things,
mimi nikikaa na mamangu yuko mpaka leo,
when I sit with my mother, she's there even today.
Ameokoka.
She is saved.
Miracle Revival.
Miracle Revival.
Amen.
Amen.
Akiwa na shida yoyote ile, anasema mwanangu niombeeni huko, na anapona.
When she has a problem, she said, my son, pray for me there. And she's getting the healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huwa anamuuliza maswali kila saa.
But I normally ask her every time.
Namuuliza maswali.
I ask her questions.
Na mama, hii ni nini?
Mother, what is this?
Kikwetu inasemaje?
In our tradition, what does it mean?
Na hii inasemaje?
And what does this mean?
Na hii inasemaje?
And what does this mean?
Nataka nikijue.
I want to know it.
Amen.
Amen.
Nisije nikakosa kukijua,
So that I should not miss knowing it.
nikakosea Mungu.
And then I mess with God.
Maana Misri mpaka ukijue Kimisri kwanza.
Because Egypt, you have to know the way of life in Egypt first.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ujue Kimisri kwanza.
You have to know the way of life in Egypt.
Na ndiye mama aliniambia mengi mengi hayo.
That's why my mother told me all those things.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu kule kwetu tena, wakati nimeokoka bado ni kijana,
And then again in our home, at the time I was in salvation, I was still a young boy.
napenda Mungu wa mama mwanzilishi,
I loving the God of the founder mother.
na nahubiriwa kwamba ili Mungu afanye kazi na wewe
And I was being preached that for God to work with you, you have to forsake your natural habit.
mpaka uache kikwenu. Nataka nipone, nataka baraka nazoona wandugu wanapata.
You want to be healed? I want to see the blessing that I'm seeing to brothers.
Haya, twaenda shambani sasa.
Okay, we are going to the field now.
Twaenda shambani tukapande mahindi au twaenda kulima.
We are going to the field. We are going to plant the maize. Or maybe we are going to cultivate.
Kule kwetu kama mwaenda shambani kulima, majembe kama mko watatu wanne yanatoa kwa kikapu kimoja.
So in our tradition, if you are going to the field to cultivate, if the hoes, if you are 2, 3 people, they are put in one basket.
Majembe ya kwetu ni yale ya mpini mdogo mdogo, yale madogo madogo.
Though the jembes we are using, the small hoes.
Sasa anapewa kwa mtu mmoja,
So they are given to one person.
yanawekwa humu.
They are put in a basket.
Sasa yakiwekwa ndani, ile miti yote inaangalia pande moja.
And when they are put inside there, the handles are facing outside.
Sasa tabia ya kwetu, yule aliyebeba majembe yule, kama unaenda shambani, wewe unaenda shambani,
So our tradition, the one carrying the hose, and you are going to the field,
usiweke hiyo kikapu kwa kichwa,
do not put the basket on top of your head, and the handles are facing forward.
na majembe ndio yanaangalia mbele huko. Yako ndani ya kikapu, lakini mipini iwe inaangalia.
They are inside the basket, but the handles are facing outside where you are going. They must face backward.
Amen.
Amen.
Namuuliza mama, kwani hii mipini ikiangalia mbele itaharibu nini?
Then I asked my mother, when the handles are facing forward where you're going, what will be spoiled?
Aambia mwanangu, ya kuokoka uwe nayo, haya nayo haya ni ya babu zetu, yashike pia.
He told me, my son, you have also to know the salvation, and also these things, they concern our forefathers. You have to know them.
Amen.
Amen.
Haya, shika kikapu, tangulia.
Okay, take the basket and go before others.
Nikifika huko mbele
When I am going ahead there, I'm on top of my head there, facing forward.
basi majirani wanasema, we mwana, we mwana, maana hiyo njia iko miji miji, ni miji, ni miji, miji.
Then my neighbors are saying, you child, because there are some homes there as you go to the field.
We mwana we, majembe hayabebwi hivyo we,
You child, the hoes are not carried that way.
mipini angalie nyuma.
The handles must face backward.
Nawaambia haya nimesikia.
I tell them, okay, I've heard you. But they continue carrying them facing forward.
Nasema haya mwaka huu na tusivune mahindi.
I'm saying this year, let us not harvest any crop.
Nitajua hili la babu zetu ni la Mungu.
I will know the word of our forefathers is true.
Amen.
Amen.
Haya tukilima tukimaliza, mahindi yanaiva hata kupita mwaka uliopita.
Okay, when we cultivate and we finish, we are harvesting a lot of crop more than last year.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mambo ya babu zetu.
So concerning the affairs of our forefathers,
Haleluya.
hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba Ibrahim akaambiwa, hayo nayo utoke kwa hayo maneno hayo, ndipo nitakufanya taifa kubwa.
So Ibrahim was told, okay, those things also you must come out of them. That the time I will make you to be a great nation.
Amen.
Amen.
Ndipo nitakufanya taifa kubwa, hata nikubariki kwa lile na lile nalo, ili hata uombapo nikusikie.
That's the time I will make you to be a great nation. Until I bless you in that, and that also, so that when you pray, I may hear you.
Toka.
Come out.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, baraka bado ziko, uzima bado uko, amani bado iko.
So my dear brothers, blessings are still there. Life is still there. Peace is still there.
Lakini angalia, ni kimwili gani?
But look here. What carnality or what carnality you, for you personally, or maybe what habit, or what affairs.
Ni kimwili gani chako binafsi, au tabia gani, au mambo gani? Undugu mzuri kabisa, lakini waweza kuwa una hali fulani hata watu wanashangaa, na dada huyu.
You are a good brother truly, but you may be having a certain condition where people are surprised. Oh, this sister.
Unafika mahali watu wanakaa kando wanashangaa, wanajua ni ule utu wake umeamua.
You reach a point, people are staying away from you. They know that is his condition.
Amen.
Amen.
Akifika hapo msiseme kitu.
When he reaches there, do not say anything.
Una hali wewe, hata mkeo akikuona umefika hiyo, anajua huyu ndugu huyu pale amefika pale,
You have a condition, even your wife. When you say you have reached that condition, he knows that this brother, the point he has reached, you should not talk to him anymore.
si wa kuongewa maneno tena, maana hata jembe anaweza kulima mtu.
Because he can even take a hoe and beat you.
Haya, hiki ndio kizuizi cha mema yako.
Okay, now this is the hindrance of your good.
Tafuta kuokoka na jambo kama hili.
Seek to be saved from that habit.
Amen.
Amen.
Ndio hata waweza kusema mimi natumikia Mungu, nafanya kazi za Mungu, lakini mbona sioni baraka?
That's why you may also say, I'm serving God, I'm doing the work of God, but why don't I see the blessing?
Haya, hiki kitu hiki ndicho kinamzuia Mungu asifanye kazi.
Now this thing is the thing that's hindering God from working with you.
Amen.
Amen.
Hata umefanya kazi njema hapa ya Mungu, lakini ukifika nyumbani ile hali ikikujia ya hata watoto wanaogopa pale baba amefika,
You have done some good work here, but when you come home, when that condition comes to you, even children are fearing the point that our father has come to.
watoto wanajificha ndani ya vitanda,
Children are hiding under the bed
maana wanajua hiyo hali baba anaizungumza hiyo,
because he knows the way that our father now is talking, anything that he will pick, he can throw it to you.
chochote atakachokiokota atakurushia. Sasa utafika mahali useme, na mimi mbona napenda Mungu wa mwanzilishi,
So you come to a point and say, why is it that I love the God of the founder mother?
kama ni zaka natoa, kama ni kutumika natumika.
I'm giving tithe. If serving, I'm serving.
Amen.
Amen.
Hata wandugu wanasifu, lakini una utu, utu wa mwilini.
Even brothers are appreciating. But you have something. You have something carnal.
Amen.
Amen.
Umefanya yote ya Mungu kweli, lakini hili ndio linafunika baraka zako.
You have done all that concerns God, but this is the thing that's covering your blessing.
Haleluya. Ndio linafunika baraka zako.
Hallelujah. It is covering your blessing.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka.
So God told Ibrahim, come out.
Na ananiambia mimi na wewe leo.
And he's telling me and you today.
Anakwambia wewe na mimi leo.
He's telling you and me today.
Anakwambia wewe na mimi leo.
He's telling you and me today.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakwambia wewe na mimi asubuhi ya leo, tukitoka kwa hali zetu na tabia zetu na mienendo yetu ya mwilini na maneno ya baba zetu na ya marafiki zetu, ndipo Mungu atafanya kazi.
He's telling you and me this morning, once we come out from our condition and our habit and our way of life of carnal and things of our forefathers and our friends, that's the time God is going to work with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mzuri kweli, lakini ukichafuka na jirani,
A good sister, truly. But when you are defiled against your neighbor,
hata anayestahili heshima hutamheshimu.
even the one who recognizes, who deserves honor, you're not going to honor him, you're going to speak anything to him, maybe dirty.
Waweza kumnena lolote lile, liwe chafu, lakini ukipoa, hiyo roho ikiondoka, amen, basi mzuri mwenyewe hata watu wanashangaa, yaani huyu jana alikuwa akiongea yale.
But once you're cool, when that spirit goes away, amen, then you're a very good sister. Even people are surprised. And you see the same that yesterday was saying.
Hata ukiambiwa dada, watu hawaongei vile,
When you are taught, sister, people are not supposed to say this way.
unashangaa, kwani ni mimi kweli?
You are surprised, what is it?
Mwanionea hao nini?
Oh, are you depriving me of what?
Sasa utu huu, ule utu huu ndio mzuri kweli, una bidii kweli, wataka uzima kweli kamili katika mwili wako, lakini ule utu ule unapochafuka vile, hata watoto waogope, yule roho wa uzima yule anakaa kando.
Because this condition, truly you are good, you are very diligent, you want the life complete in your life. But that condition, once you are defiled that way, even your children are fearing, the spirit of life will stay away from you.
Amen.
Amen.
Hata alikuwa aje atimize uzima ndani mwako, lakini anakaa kando, maana umehuzunisha roho
In fact, he was to come and fulfill life in you, but he stays away from you because you are saddening the Spirit of God.
kwa sababu hujatoka.
Because you have not come out.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mtatoka leo? Mungu afanye kazi.
Then are you going to come out today from all the conditions?
Amen.
Amen.
Ndio mimi nilikuwa na utu wangu mimi.
That's why I had my own condition.
Siachi kuushuhudia kila saa.
I don't stop testifying about the condition.
Maana kama nimepewa nafasi ya kushuhudia, wacha nishuhudie.
Because if I'm given a chance to testify, I had my own condition here.
Nilikuwa na utu wangu hapa hapa. Ukafanya nyumba hiyo na kwa maskini.
And that made that house to be very poor.
Amen.
Amen.
Baraka itoke wapi?
Where will blessing come from?
Hodi ije na nani?
A knocking from where?
Nikashangaa, kwani mimi na laana gani?
I'm surprised that what curse do I have?
Nimeungama laana zote na kurudia na kurudia na kurudia.
I have confessed all the curses and repeated them and repeated them and repeated them.
Kumbe nina utu sijatoka nao.
And I have conditions that have not come out from it.
Ukinipa kwa kazi ya Mungu hapa,
If you call me for the work of God here,
basi hata utasema hapa kuna ndugu ameokoka.
in fact, you are going to say there is a saved brother here.
Lakini nikifika nyumbani nashangaza dada
But when I reach home, I'm surprising my wife.
na vitu vidogo vidogo ambavyo havina maana.
I have some small issues there which are useless.
Nimeweka Biblia yangu kona hii,
I've put my Bible on this corner,
sasa ni usiguse hapo.
so you should not touch it there.
Na vile nimeiweka, sikuiweka hivi, nimeiweka hivi.
And the way I have put it, I never put it this way, I put it this way.
Sasa nikija mchana nikute imewekwa hivi, au imeondolewa imewekwa huku.
So when I come in the afternoon and I find it having been put this way, or maybe it has been placed on another place, the devil now is telling me the one who took away the Bible from here and today has taken it to this other place,
Pepo ananiambia huyu aliyeondoa Biblia ilikuwa imeweka, na leo ameiondoa ameweka huku. Alikuwa anamaanisha nini?
what was he meaning?
Anakutaka useme nini?
He wants you to say something.
Anakutega aone kitu chako kama kimepanguliwa vile ulivyopanga,
So he's trapping you to see your thing when it has been put in another place from where you have put it.
mwingine amekipangua.
Maybe another person has rearranged it.
Anakutega akuone utasemaje.
So she's trapping to see what you are going to say.
Na sijamwambia ya kwamba mimi nikiweka kitu changu hivi, sijamwambia usigeuze,
And I have not said that when I put this book this way, I have not told her, do not change it.
sijampa hiyo sheria.
I have not given that condition.
Amen.
Amen.
Ni hali ya mtu binafsi hiyo.
That is a condition personally had.
Ni kimwili changu hicho nilikuwa nacho, kikanizuia kupona asma hapa, maana kinaniletea uchungu kila jioni.
That was my carnality. I was that way. It hindered me from being healed of asthma here because it was giving me bitterness every evening.
Nimeshinda na wandugu hapa nikiwa mzima, nikifanya kazi ya Mungu, lakini nikiingia nyumbani tu
I've stayed here with brothers. I'm very all right, doing the work of God. But when I enter into my house
nione nimefanyiwa kitu ambacho si vile ninavyotaka, ni sheria yangu.
and I see that something has been done contrary to my law, that was my law.
Yaani hiyo ni sheria yangu hii imevunjwa.
It has been broken.
Amen.
Amen.
Basi nasikia roho imekatika tayari.
That's all. I feel that my heart has disagreed.
Saa hiyo hiyo nitaanza kuona kifua kinakuwa kizito tayari.
At that very time, I begin feeling that my chest is becoming heavy.
Dada anauliza, huko kazini ulikotoka huko
So my wife is asking, where you are coming from your work?
ulikuwa unaugua hivi?
Were you suffering that way?
Mwambie hata vimeanza saa hii.
I say it has just begun now.
Amen.
Amen.
Nina utu
I have a condition
ukawa unanifanya niwe hapa mbele za mtumishi wa Mungu.
that was making me to be here before the servant of God.
Watu hata wako mbali wanapiga simu, wanaombewa, wanapona, na mimi hata nashinda na watu wa Mungu hapa, lakini asma kifua hakiponi,
People are afar off, they're calling, they're making calls and prayed for and healed. And I'm staying here with the people of God. But asthma, I'm not getting healed of my chest.
maana nina utu wa mwilini, sijatoka kwao,
I have a carnal thing that have not come out from me.
nina sheria ya mwilini.
I have a law that is carnal.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi sitamwambia ulipangua, uliharibu mipango yangu.
Then I will not tell her that we have rearranged my plan.
Sasa maneno yatarundikana mpaka wiki nzima.
So I'll have things piling in my heart for 1 week.
Sasa ile roho ikienda nyuma, mtu ambaye amenikosa, hali yangu nashindwa kuongea na yeye.
So when that spirit goes back, a person who has offended me, my condition, I'm unable to talk to her.
Hata twala chakula
Even if there is food
na kitu kiko pande hii.
and something is on this other side, amen.
Amen. Ni maji ya kunawa yako kwa bakuli pande hii.
Maybe water to wash my hand on the other side.
Angaa nimwambie nipe,
At least I tell her, give me this bowl of water.
nitampita ameketi hapa, nimpite nichukue mwenyewe.
I will pass her. She's seated there. I'll pass and go and pick the bowl.
Roho yangu haisikii kuongea na mtu ambaye amenifanyia jambo kinyume.
My heart, I don't feel like talking to anybody who has done something contrary to my will.
Yaani sina kusamehe.
I cannot forgive.
Na Bwana Yesu alisema samehe nawe utasamehewa, achilia nawe utaachiliwa.
And Jesus Christ said, you forgive and you shall be forgiven. You pardon and you shall be pardoned.
Mungu akaningoja nitoke kwa hilo, ndipo anipe uzima kamili.
So God waited for me to come out of that. That's the time he'll give me complete healing.
Amen.
Amen.
Mpaka wiki nzima itaisha
Until the week will end, I cannot talk to her.
siongei na yeye. Naweza kunywa kahawa asubuhi, vile nitaondoka hata sitamuaga.
I can take off in the morning. The way I will live, I'll not even bear forward.
Na ukinifuata humu kwa kazi za Mungu humu,
And if you get me doing the work of God here, amen.
amen, hata utasema hapa kuna ndugu ambaye amesafishika na damu ya Yesu, lakini nina utu wa kale hapa ndani, sijatoka kwa huo.
In fact, I'm going to say there is a brother here who has been cleansed by the blood of Jesus. But I have a condition, a natural habit. I have not come out of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukanifanya nashangaza wazee hapa.
That made me to be surprising the elders here.
Na ndugu, wewe bidii ulionayo hii ya kazi, unastahili uzima wewe.
And all the diligence you have in this work, you deserve to be healed.
Njoo hapa Rimba.
Come here, Rimba.
Nilikuwa nafanya kuagiziwa wazee wa kanisa hapa zamani hizo.
Elders were just sent to me here. Those days, you call Rimba and you ask him, is he healed?
Muiteni Rimba mumuulize, je, amepona? Sijadai kuombewa, lakini kwa hizo kazi wanaona huyu anastahili kupona huyu.
I have not asked you for prayers, but because of the work, they see this one deserves to be healed.
Wananiuliza, je, umepona?
They ask me, are you healed?
Namwambia hata usiku sikulala.
I tell them, even today night, I've never slept.
Funga macho ndugu, unastahili wewe.
Then you close your eyes, brother. You deserve.
Ndio wanadamu wanaona anastahili kwa mzima, lakini Roho wa Mungu yule wa uzima anasema ombeni, lakini mimi siingii hapo, maana hapo ndani kuna utu.
Yeah, truly. Human beings see that I deserve. But the Spirit of God, the Spirit of life, say pray, but you should not enter there. Because in me, there is a condition.
Amen, ambao mtu akiwa nao mimi sifanyi kazi na yeye.
Amen. Which anybody having it, I cannot work with him.
Waliomba wakaomba.
So they prayed and prayed.
Amen.
Amen.
Wapi?
Oh no.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anawasikia kweli, lakini nasema mimi namungoja mpaka atakapotoka ule utu pale.
God is hearing them truly. But he's saying, I'm waiting for him until the time the condition comes out.
Mungu akanisaidia wamama
Then God assisted me.
Nikasema haya hivi na uchungu huu,
I said, okay, now I have this bitterness.
alafu nikalale, hata kuongea na dada siwezi,
And then I go sleep. I cannot even talk to my wife.
lakini chakula siwachi.
But I cannot forsake eating.
Je, nikaitwa kwa Mungu?
What if I'm called by God?
Maana kufa si ugonjwa.
Because dying does not mean you have to be sick.
Maana wewe waweza kuwa una utu, una hali isiyo ya kimungu, lakini wasema wangoja wakati unaugua ndio utakuja kwa wahubiri.
Because you may have a condition. You have a condition that is ungodly. But you are saying you're waiting for until you are suffering, then you come to preachers.
Amen.
Amen.
Haya, nimekula, nimeshiba,
Okay, I'm eating and I feel with food.
pengine Mungu aniite nimelala,
Maybe God calls me when I'm asleep because the day has come.
maana siku imefika na nimekula chapo mpaka nimeshiba.
And I've eaten chapatis and I'm filled.
Ndiyo. Maana kufa si kwa sababu ya ugonjwa, kufa ni agano la Mungu na ndio safari ya kwenda mbinguni.
Because dying does not mean you must be sick. Dying is a promise of God. And that's the only way you can go to heaven.
Amen.
Amen.
Haya, niitwe na hata nina siku mbili siongei na dada.
So once I'm called, and I'm 2 days without talking to my wife, then I question myself, will I go to God?
Nikajiuliza mwenyewe, je, nitaenda kwa Mungu? Nikasema hapana.
Then I said no.
Nilikuja siku moja nikaita mtumishi wa Mungu hapa, Emmanuel Kea Mzungu.
So I came one day, I called the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
At that time, he was a church elder.
Nikamwambia, wewe baba, wewe na kuona wewe ni mtu wa amani kila siku.
I told him, your father, I saw you are a man of peace always.
Hata siku moja unashuhudia ulikuja humu na kisu, ukaambiwa ndugu unabeba kisu kanisani, na ukakiacha tayari.
Even one day you testifying that you came here with a penknife and you are told, brother, you are carrying a knife in the church and you forsake already.
Mimi naomba roho kama yako ile isiyo ya mashindano.
So I'm praying for such a spirit which is not competing.
Akanambia ni kweli, wataka hivyo kweli.
He said me, truly, you want that truly?
Amen.
Amen.
Uwe mtu wa amani, wa kuonywa uonyeke, lakini rudi kule kwa babako na mama.
To be a man of peace who can be warned. But go back to your father and your mother.
Je, ulikuwa mtu wa kuonywa na kuonyeka?
Were you a child who was being warned and you are warnable?
Akamwambia hapana.
I said no.
Mimi kwanza nilikuwa nikatoroka babangu.
Right at my home where my father is.
Anionye kama nani?
That who is it to warn me?
Na mimi namuona yeye ndiye anafaa kutubu.
And I'm seeing him is the one to repent.
Pesa anapata na hatuendi shule.
He's getting money and you are not going to school.
Sasa huyu anataka kutubu.
So this one deserves to repent.
Naye alikuwa anatupenda watoto wa kiume.
And he was loving me, I'm the only boy.
Akija saa 5 za usiku ameonja mnazi kidogo, anakuja anaimba, mimi nina pesa kama mzungu ametoka Amerika leo.
When he comes at 11 o'clock, he has taken some alcohol. So he comes home singing, I have money like an American who has come from America today.
Kule kwetu wao wanaimba kiburi.
They normally sing that, or home their pride.
Mimi nina pesa kama wanaitwa mzungu mgeni, yaani mzungu mgeni.
I have money. They call a tourist. A tourist, that is.
Si yule amekaa Kenya miaka 5 pesa zimeisha.
Not that one who has stayed here in Kenya for a long time.
Yule ameshuka leo kwa ndege, hata hajazibadilisha, ni madola matupu.
But the one who has come today from an aeroplane, he has dollars, he has not even exchanged them.
Anasema haya, njoo nitakununua na mkeo na watoto wako na mashamba yako.
So he says, come now. I'm going to buy you together with your wife and your children and your farm.
Na kumbe hata ile pombe amefanya kununuliwa na jirani.
And in fact, that liquor he has taken has been bought by a friend.
Lakini yale anayozungumza yale,
But the word he's talking,
kiburi kitupu.
a lot of pride.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikamwambia ni kweli, mimi sikutaka baba aje, naye alikuwa akija ni usiku kweli, ananipenda.
I said it's true. I didn't want my father to come. And he used to come. At that night, he loves me.
Niliitwa Mwadzombo, jina la baba, la babu wa mji.
I was called Mwadzombo, the father of my, the name of the grandfather of the house.
Baba zangu wote wananipenda,
All my fathers were loving me.
baba mdogo, baba mkubwa, amen, ni mashangazi.
My uncles, my uncles, amen. Or my aunts.
Wakija pale kwa mji wanasema baba yuko wapi?
When they come to the home, they say, where is our father?
Baba yetu.
Our father.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Baba yetu yuko wapi?
Our father, where is he?
Sasa naenda baba amekuja.
So I go there, the father's come.
Sasa baba, alafu wewe unamuonya kivipi?
And then a father, and then you're warning him. How?
Kitu hicho kilinisumbua hapa hapa.
So that thing disturbed me here.
Hata nimekuja Jumatano nisikize missionary au mchungaji, lakini roho inadunda tu.
I've come here on a Wednesday to come and listen to the missionary or maybe any pastor, but my heart is pumping because when he comes to my sin, I'm surprised in my heart.
Maana hata akifika kwa dhambi yangu roho inashituka. Aliyesema ni nani?
Then who said that? Yeah?
Roho amehubiri, wasema aliyesema ni nani?
The Spirit is preaching and you're saying, who said that?
Haleluya.
Hallelujah.
Nina utu.
I have condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niitwe baba, niheshimiwe kama wazazi wangu walivyokuwa wakiniheshimu.
I want to be called a father. I want to be honored the way my parents were honoring me.
Jamani.
Oh, my dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaona niko hapa, uzima nusu nusu, baraka nusu nusu, amani nusu nusu.
That's why I saw I was here. But halfway filled. Blessings halfway. Peace also halfway.
Mungu akanisaidia niliposikiliza mtumishi wa Mungu huyu Emmanuel Kea Mzungu, wakati huo ni mzee wa kanisa, akanambia toka mpaka utoke kwa mambo haya ndugu, ndipo utakuwa ndugu na Mungu atakuokoa na kukupa uzima kamili.
Oh, God assisted me when I listened to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. At that time he was a church elder. He told me, you have to come out from these affairs, my brother. That the time you become a brother, and God will come to heal you and will give you complete healing.
Niliomba jambo hilo Mungu aniokoe nalo.
I prayed for that thing for God.
Nikasema Mungu, nimechoka mimi, tabia hii ya uchungu uchungu mpaka lini?
I said, God, I'm tired now. This habit of a bitterness every time.
Nisaidie.
Assist me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akiona umekusudia,
So when God sees that you are determined,
pepo zingine unazifukuza wewe mwenyewe
some other demons, you have to chase them away by refusing them, not through prayers.
kwa kuzikataa, si kwa maombi tu. Akuone Mungu umetaka kutoka kwa kiasili, kutoka kwa kimwili, alafu upige magoti umwambie Bwana Yesu niokoe.
That God sees you that you want. You come out from your natural habit. You come from your carnality. And then you kneel down. And then you tell Jesus, heal me or save me.
Amen.
Amen.
Hata asubuhi ya leo ukakusudia kule moyoni, umwambie Bwana Yesu, mimi nimetambua nina kimwili kile na kimwili kile na kimwili kile, sijatoka.
Even this morning, if you are determined in your heart and tell Jesus Christ that I have recognized I have this carnality and that carnality and that carnality. I am not yet come out.
Kumbe ndio sababu sioni baraka, sioni amani.
This is the reason why I am not seeing blessings. I'm not seeing peace.
Mungu nisaidie, maana nimechoka.
Oh, God, assist me because I'm tired.
Roho wa Mungu atakuja ndani mwako na atakutakasa, maana tuliitwa tuwe kanisa takatifu.
The Spirit of God will come in you and he will cleanse you because we were called to be a holy church.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana Yesu anasema ni nani atakaye na aje.
But Jesus Christ is saying, who is wanting? Let him come.
Nilipotaka, Roho wa Mungu akanisaidia kwa maombi ya watu wa Mungu.
When I wanted, the Spirit of God assisted me by the prayer of the people of God.
Leo siko hivyo tena nyumbani.
Today, I'm not the same way in my house.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina mipaka hiyo tena.
I don't have those boundaries anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Mipaka hiyo hata niingie uchungu,
Those boundaries that bitterness may come into me.
utu huo wa kale huo, hata niingie uchungu, hata nikose kuongea, maana kitu changu kimeharibiwa.
That condition, that natural habit, until bitterness comes into me, I cannot speak because my thing has been rearranged.
Nitazungumza kweli kwamba mimi nikipanga vitu vyangu, ikiwa imekubidi upangue, maana watafuta kitu, basi naomba uviregeshe hivi.
No, I'm going to speak really that when I arrange my things, if you must rearrange them because you're looking for something, then I want after that you should return them that the same way.
Amen.
Amen.
Maana mwenyewe huwa nimepanga na najua kitu fulani kiko pale, kiko pale.
Because I have maybe arranged and I know something I've put somewhere.
Sasa naomba ikiwa imekubidi uvitawanye tawanye, maana unatafuta kitu dada, alafu niregeshe vile vilivyo.
So I'm asking you if there is any necessity for you to disarrange them, because maybe my wife, you're looking for something. After that, you arrange them the same way I had arranged.
Naongea hivyo tena ndani sina ule uchungu wa zamani.
I'm saying that, and in my heart, I do not have the bitterness that I had before.
Amen.
Amen.
Naongea nikijua naongea na aliye ubavu na aliye ndugu,
I'm saying that knowing I'm talking to somebody who is my rib and a brother.
alafu najipima, je, yule wa zamani yuko?
And then I examine myself. Is that thing that was there before there?
Hayuko.
No, it is not there.
Yule wa zamani kwamba hata nimalize wiki siongei,
That old thing that I finished 1 week without saying anything.
hayuko, alienda tena, azidi kuenda tena, azidi kuenda.
He's no longer there. He went away. And he continues to go away. And let him continue going away.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata wewe leo ukaamua kutoka, maana neno hili ni kwa pumzi ya Roho wa Mungu katika mtumishi wake.
And you today, if you decide to come out, because this word, it is from the breath of the Holy Spirit through his servant.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Leo wewe ukaamua, maana neno hili limetiwa pumzi na Mungu wa mwanzilishi katika mtumishi wake, neno kutoka.
If today you can decide, because this word is a breath from the God of the founder mother in his servant. The word coming out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Baraka ziko, amani iko, uzima uko, furaha iko, mpaka utoke.
Blessings are there. Peace is also there. And life is there. Joy is there. But you have to come out.
Haleluya.
Hallelujah.
Upende mahali hakuna upendo, uwe na amani mahali hakuna amani.
You like it at a place there is no love. You have peace where there is no peace.
Na hatuwezi wenyewe, ni Mungu atuwezeshe.
And you cannot do it on our own. It is God to strengthen us.
Umwambie Mungu, mimi mahali penye vita huwa roho yangu inainuka vita, sijatoka.
Let us tell God, I, at a place that is fighting, my spirit also brings that to fight. I have not come out.
Leo nimekubali kutoka, Roho wako aniwezeshe mahali pasipo na msamaha, Roho wako aniwezeshe kuwa mwenye msamaha,
So today I've decided to come out. May your spirit encourage me at a place there is no forgiveness. May your spirit strengthen me to have forgiveness.
maana siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe bila wewe Bwana Yesu.
Because I cannot on my own. I cannot on my own. Without you, Jesus Christ.
Mahali penye uchungu mimi uniwezeshe kutia utamu.
At place there is bitterness, enable me to put some sweetness.
Amen.
Amen.
Na Mungu aone waomba hivyo na umekubali kutoka, atakuokoa asubuhi ya leo.
And God sees you praying that way, and you have agreed to come out. He will save you this morning.
Ni leo hii utatoka hapa umekuwa kiumbe kipya.
It is today you're coming out of this place, having been made a new creature.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Si kesho, Haleluya!
Not tomorrow. Hallelujah.
Mungu akuone umekubali kama nilivyokubali, na hiyo hali ya kimwili imekutosha.
God to see you. You have agreed the way I agreed. And that condition of your carnal body, you are tired of it.
Roho wa Mungu atakuja, kwa sababu hatujiokoi wenyewe, tunaokoka na atuokoaye ni Roho wa Mungu kwa yule aaminie.
God will come. Because we don't save our own selves. We are saved, and the one saving us is the Spirit of God. Through those ones who believe.
Nilipokubali akaja akanitia nguvu.
When I agreed, He came to me and strengthened me.
Leo nimekuwa ndugu nyumbani, hata kwa majirani, hata kanisani.
Today, I've become a brother in my house and even to neighbors, even in the church.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mimi leo nilale mimi basi nikose kuongea na mtu amenikosa,
That I sleep today, that I do not speak with somebody who has offended me.
twaweza kugombana maana twatetea jambo fulani,
We may disagree because we are talking about something, but from there, I just leave it there.
lakini tukitoka hapo nimeacha hapo hapo, silali nayo mimi.
I don't sleep with those things that I may miss some sleep.
Hata nikose usingizi nilale saa 6 za usiku, maana kwa nini dada yule amenifanya vile na kwa nini ndugu yule amenifanya vile?
I sleep at 12 midnight because why has that sister done this thing to me? And why has that brother done this thing to me?
Roho yangu inayaacha hapo hapo.
My heart is leaving everything there.
Amen.
Amen.
Nikienda usingizini silali na neno la mtu, ati usingizi ufanye kunichukua saa 6 za usiku.
When I go sleeping, I don't sleep with things of affairs of other people. That sleep may take me at 12 midnight.
Nashukuru Mungu wa mama Mwanzeleshe kwa maombi ya mtumishi wake kuniwezesha hilo.
I thank the God of the founder mother by the prayers of his servant, enabling me in that.
Amen.
Amen.
Amani mahali hakuna amani, furaha mahali pasipo na furaha.
Peace where there is no peace. Joy where there is no joy.
Mungu nijalie kuwa hivyo, nijalie kutoka, maana ni mtu wa uchungu kwenye uchungu, ni mtu asiye utamu pasipo na utamu.
May God enable me to be that way. Enable me to come out because I'm a man of bitterness always. A person who has no sweetness at a place there is sweetness.
Ndio hali yangu hii.
That is my condition.
Umwambie Bwana Yesu, nimekubali kutoka.
So you tell Jesus Christ, I've agreed to come out.
Amen.
Amen.
Uniwezeshe niwe yule atiaye utamu mahali hakuna ya kutia utamu.
Enable me to be that one who puts sweetness where there is no sweetness.
Amen.
Amen.
Mahali kwenye vita mimi niwe mwana wa amani.
A place that is fighting, that I should be a child of peace.
Niwezeshe, niwezeshe.
Enable me. Enable me.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu ndiye atuwezeshaye.
We cannot do it on our own. The one enabling us is the Spirit of God. Is the Spirit of God. Is the one who enables us.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe wataka
Do you want
kuokoka?
salvation?
Sikuwaza usiku kucha, sijui nitaokokaje.
It's not thinking overnight, how will I be saved?
Ni kule kuamini kwamba aliyetuokoa ni Bwana Yesu.
It is your belief that the one who saves us is Jesus Christ.
Anauliza ni nani atakaye?
And he is asking, who wants?
Amen.
Amen.
Ni nani aliye tayari nimuokoe?
Who is ready to be saved?
Hata asubuhi anauliza yuko wapi?
Even this morning, he's asking, where is that one?
Nimuokoe, nimtakase.
That I may save him. That I may cleanse him.
Amen.
Amen.
Ambaye amekubali hajatoka, nimtakase.
That one who has agreed, that has not come out, that I may cleanse him.
Ukisema ni mimi hapa, kule moyoni umefanyika kuwa mwana.
When you say I'm here, in your heart, then you'll be made to be a child.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mko tayari kutoka?
Then are you ready to come out?
Na waomba tusimame.
Let us stand up.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu huyu anaweza pewa neno moja na aongozwe kulihubiri hata wiki 3 hata mwezi, na Roho huwa anaona hapa ndani kuna kuokoka.
The servant of God we have may be given one word and to be led to preach it even for 3 months and even a month. And the Spirit of God is seeing there is something salvation in here.
Roho wa Mungu huwa ameona.
The Spirit of God is seeing that.
Hata ukichoka ni wewe, lakini huwa Roho ameona kabisa.
Even if you get tired, it's you. But the Spirit of God must have seen that.
Haleluya! Na ukajaliwa kupokea, na upokee, na upokee, na upokee, na upokee, na upokee, huko mbele utaona umefika kwa yale ambayo hujafika.
Hallelujah. And if you're able to receive and receive and receive and receive and receive and receive, ahead there, you will find that you have reached to those things you have not come to.
Ujaliwe tu upokee na utoke, na utoke, na utoke.
May you be enabled to receive and come out and come out and come out.
Huko mbele ni mashamba, ni magari, ni nyumba nzuri, ni amani ya nyumbani.
Ahead there, if fields or maybe cars, good houses, and peace in your house.
Amen.
Amen.
Yale utakayo hayo utayafikia.
Everything that you want, you reach them.
Wewe ni utoke tu, wewe ni utoke tu, kama Ibrahim alivyotoka akashika njia, akashika njia.
You just come out. You just agree to come out. Like Ibrahim came out and he took the way and took the way.
Huko mbele akafika kwa watoto kama mchanga wa baharini.
Ahead there he was going.
Ndio sisi leo.
He reached to the children like the soil of the sea, like today.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye alishika kazi kutoka huko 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 huko, Pengine ni Nairobi au ni Kitale.
So he took the work of coming out from there. Maybe Nairobi or maybe Kitale.
Ukifika huko na unaendelea kutoka, yale utakayo utaona siku moja ndio haya yamekuja.
When you reach there and you continue coming out, all the things you want, you find them one day they're coming to you.
Kwa hivyo kazi tulionayo sisi si ngumu, ni kutoka tu, na tuwezeshaye kutoka ni Bwana Yesu.
So the work we have, we, not very hard, it's just coming out. And the one enabling us to come out is Jesus Christ.
Na waomba tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru Baba kwa umpavyo kila wakati neno la wokovu wetu. Ulimpa na umempa neno hili Baba kutoka, maana umeona ndugu na dada yule ana njaa ya mema mengi ambayo yako kwako Baba, ni uzima, ni amani. Baba, vyote viko kwako. Kitu wamtakia wewe mwanadamu ni atoke kwa ya mwilini, atoke kwa yasiyo ya kukupendeza wewe, atende mapenzi yako Baba. Asante, naamini Baba kwa pumzi yako tangu juzi, tangu wiki jana unaugua Baba, ni asante. Naamini unatutakia mema, unatutakia mema, ahadi zote ziko kwako za mema, na ndugu yule na dada yule uko tayari kufanya kazi maishani mwake, lakini unamngoja atoke, na awezeshaye mwanadamu kutoka ni wewe Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu. Tia nguvu kila mmoja Baba anavyokujia wewe kwa kinywa chake Baba, kamsaidie kwa Roho wako Mtakatifu kutakasika, kumwezesha kupona hali ile ya kimwili ambayo imekuzuia wewe hata uweze kufanya kazi. Roho wako Bwana Yesu akashuke ndani mwake kwa jinsi alivyokubali, akatakasike, ukamwezeshe kutoka kupona ile hali ya mwilini iliyo hadui machoni kwako. Na ninaamini kila aliyeitikia na kila aliyeamini saa hii Roho wako Mtakatifu yuko tayari kumtia nguvu kupona hali ile ya mwilini kwa kinywa chake anavyokujia. Hebu ndugu mpendwa, ni furaha kubwa.
My beloved brothers, this great joy, tell Jesus Christ, thank you, because you love me through your word.
Mwambie Bwana Yesu asante, maana umenipenda kwa neno lako hilo. Umeniona Baba, nina haja ya mengi na haja na mengi na yako kwako Bwana, lakini umeningoja nitoke.
You have seen me, Father. I need so many things. I need so many things. And they are with you, Lord. But you are waiting for me to come out.
Umwambie Bwana Yesu, mimi sijatoka kwa lile, wewe mwenyewe unalijua Baba, unalijua.
So tell Jesus Christ, I have not come up from that. You know your condition. You know it.
Usingoje mpaka mhubiri alitaje.
Do not wait until the preacher mentions it.
Hapo ndani ya roho yako, hata saa hii umeonyeshwa wewe hujatoka kwa hali hii.
Inside your heart, even at this time, you have been shown we have not come out from this condition.
Basi amini ya kwamba huwezi mwenyewe, lakini Bwana Yesu anataka aone una kule kutaka.
So believe that you cannot do it on your own, but Jesus wants you to see you have that willingness.
Sasa mwambie yeye awezaye kukuokoa, mwambie asante, nimekubali, mimi sijatoka.
So tell him that he is able to save. Tell him thank you. I have agreed. I have not come out.
Roho wako Mtakatifu aniwezeshe nitoke kwa hili na lile na lile, na nguvu za Mungu zitakuja ndani mwako, zitakutakasa.
And your Holy Spirit enable me that I may come out of this and that and that. And the Spirit, the power of God in your heart will cleanse you.
Hebu hivyo tumesimama, tuombeni Mungu, kila mmoja kwa kinywa chake.
So the way we are standing up, let us all pray to God, everyone through his own mouth.
Utukuzwe Baba. Asante Baba wa mbinguni kwa tabia zako. Ni asante. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa ulivyoniwezesha kutoka kwa roho ya uchungu, ya malaumu kila siku. Leo Baba umenijalia kuweza kuachilia. Asante Baba wa mbinguni. Asante Mungu wa mwanzilishi na kutukuza. Asante Baba wa mbinguni. Tia nguvu watu wako Baba, kila anayeitikia kamwezeshe Baba kutoka kwa jina. Kila anayedai kamwezeshe Baba kutoka Asante Mungu wetu. Hatuwezi wenyewe bila wewe Baba. Hatuwezi wenyewe bila wewe. Hatuwezi wenyewe bila wewe. Hatuwezi wenyewe bila wewe. Hatuwezi wenyewe. Tamaa ya zinaa, uongo na chuki. Waponye watu wako, takasa watu wako Baba. Kila nia ya mwili ni ya uadui Baba, kaponye, kaokoe watu wako. Asante Mungu, asante Baba, asante, asante kutuokoa, asante kutuponya. Ninakushukuru Bwana, asante kutuokoa, asante kutuponya, asante kutakasa watu wako. Nia naamini kila mmoja aliyedai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbinguni. Asante Bwana Yesu. Asante. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Usiwaze waze mema yale nitapataje.
Do not think, how will I get that?
Wewe shika njia ya kutoka.
Just take the way and come out.
Uko mbele.
Ahead there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uko mbele huko utakutana nayo, ndio haya na ndio haya na ndio yale.
Ahead there. You are going to meet them. Here they are, and here they are.
Yale mema tutakayo.
The good things that we are looking for.
Maana Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
Because God is together with us. In his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Hallelujah.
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 Baba yuko, hata ameshafika.
Father is there. He has come to us.
Amen.
Amen.
Nawaomba tukae kidogo.
So let us sit down a little bit.
Karibu mtumishi wa Mungu,
Welcome, servant of God.
uzungumze na watu wako.
Talk to your people.
Moja lako ni wokovu kwetu.
One word from you is salvation to us.
Karibu sana baba.
Welcome very much.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Tukae wapendwa.
Let us sit down, brothers.
Langu mimi ni shukurani
Mine is just appreciation
kwa walio karibu na walio mbali
to those who are near and those who are far off,
na wale ambao hawakuokoka.
and those who are not in salvation.
Natoa shukurani zangu kwa kazi Mungu aliyoifanya.
I'm so grateful to them for the work that God has done.
Kiakili haiwezekani.
In our understanding, it is impossible.
Si kwamba kuwa na akili hufai.
But it's not that, but we are not good.
Unajua Mungu yeye hutumia roho.
You know God uses the Spirit.
Musa akaambiwa piga maji, akapiga.
Moses was told, you hit the waters, and he did it.
Hicho ni kiroho.
And that was spiritual.
Kimwili watu wanaona Farao ndiye huyo.
In our flesh, they are seeing Pharaoh is coming.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana ndugu zangu
So I really thank God, my brothers, for being together.
kwa kuwa pamoja. Kuna mambo mengine unashindwa na kujizuia.
There are some things you are unable to contain yourself.
Mimi hukumbuka ndugu zangu, wewe unaonaje
I normally remember my brothers. How do you find
mtoto huyu anafunga ndoa,
this child is solemnized in marriage?
mtoto huyu anafunga ndoa,
This child is solemnized in marriage.
mtoto huyu anafunga ndoa,
This child is solemnized in marriage.
hata si miaka.
It's not even years. Yeah?
Pengine vinafanyika hivyo Sasa ionyeshe pengine nina mali nyingi.
Maybe you may think that it's happening because I'm so wealthy.
Hakuna, hakuna vile unavyoona wewe, hakuna, hakuna hata huko kwangu.
There isn't anything. The way you see it in yourself, the way it is in my place.
Ile ni miujiza Mungu kuifanya tu.
Those are miracles that God is doing.
Ndio utashindwa, mimi ni nani nifanye kitu kama hiki?
And you're surprised, who am I to do such a thing?
Si mimi, ni Mungu aliyefanya hii kazi.
No, it's not me. It is God who has done this work.
Kwa hivyo ndugu zangu, huwa nashangaa.
So my brothers, I normally surprised.
Ndio sababu jana akaniona natokwa na machozi,
That's why even yesterday you saw me weeping.
kujiona mimi ni nani.
Seeing myself, who am I?
Kaona hilo moyoni mwangu,
I saw that in my heart.
na nikiangalia wandugu wako hapa,
And when I look around, their brothers,
mimi naenda sehemu huku na huku tangu wakati wa missionary,
I have gone places here and there from the time of missionary,
mtumishi wa Mungu, mjumbe, mchungaji,
the servant of God, Mjumbe, Mchungaji.
na wao tu
I was together with them,
kama kale kamumbwa kale kakufatafata watu shambani.
like that small dog following.
Nashukuru Mungu sana tena sana.
So I thank God very much and very much.
Pengine hujui kampuni yangu ilikuwa ni kampuni gani
Maybe you don't know, my company,
ambayo ilikuwa nafanya kazi jikoni hapa,
which I was working in, in the kitchen there,
jiko la kanisa, kupokea wahubiri.
the kitchen for the church, cooking for preachers.
Halafu ananiambia Mungu akubariki,
And then they tell me, God bless you.
halafu ananiambia Mungu akubariki.
And then they tell me, God bless you.
Wanasema hilo tu, na nikayapokea hayo, najizoeza hata leo.
They are saying that, and I receive them. And I practice that even today.
Kwa hivyo kama ulikuwa na sita sita, usisite, tuanze safari ya kutoka,
So if you are hesitating, do not hesitate. Let us begin the journey of coming out and to do the thing that God is commanding us.
tuende kule Mungu anatuagizia, na kila mmoja atakuwa na furaha hiyo hiyo hiyo.
And everyone will be happy that way.
Je, si kila mtu anataka furaha ndugu zangu?
Everyone wants joy here.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa kazi mliofanya.
So I really thank God for the work you did.
Nimetoa shukrani zangu jana
I gave my appreciations yesterday.
na hata leo kumwambia pasta, wewe utatoa shukrani zangu,
And I even today told the pastor that I'm going to give my appreciations.
lakini mmoja anasikia huko ndani,
But all the same, I feel inside me, no.
ndio mnaona nimesimama natoa shukurani kwa kazi Mungu aliyonifanyia.
That's why that you see me standing here appreciating again for the work that God has done to me.
Watu wa Mungu, tuweni pamoja.
So people of God, let us be together.
Mimi nilishangaa na ningelikushangaa.
I was surprised and I'm still being surprised.
Watu walishangaa wakati Musa anapiga maji.
People were surprised when Moses was hitting the waters.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tuombeane,
We came from God that let us pray for each other.
tuombeane.
Let us pray for each other.
Kila mmoja aombee mwenzake.
Everyone to pray for the other.
Ukipiga magoti jioni ya leo na kuendelea kuombeana uko nyumbani mwako, lakini kumbuka wengine.
When you kneel down today evening, let us continue praying for each other. In your house, but remember other people.
Hivyo hivyo tu mwambie Mungu, niwezeshe, nipiganie.
So the same way, tell God, enable me, that fight for me.
Hivyo hivyo ndio naona jana mambo yalikuwa vile, kutambua kazi ya Mungu, kutambua kazi ya Mungu.
The same way we saw yesterday, things were that way. Recognizing the work of God. Recognizing the work of God.
Mungu ana mengi atayafanya makubwa katika maisha yetu.
God has so many big things he'll do in our lives.
Tupendane, tuwe na umoja, ushirikiano, kila mtu ahesabu mwenzake bora, kila mtu ahesabu mwenzake bora.
Love each other and have unity, have fellowship. Everyone counting the other better. Everyone to count the other better.
Kutakuwa hakuna kuchukiana au kudharauliana, itakuwa ni furaha tele kila wakati.
There will be no hatred or blaming each other. It will be abundance of joy every time.
Hata watu waseme kuna fungwa ndoa tena sahi.
Even people say, people are being solemnly married now.
Hii tunamtukuza Mungu na kumuinua na kumupenda.
No, this way we are glorifying God and we are uplifting Him and to love Him.
Amen.
Amen.
Tusikate tamaa, tusikate tamaa.
Let us not despair. Let us not despair.
Ibrahim akaambiwa ondoka hapa, tufanywe mkubwa.
Ibrahim was taught, come out of this place, that you should be made a great nation.
Kwa hivyo tunangojwa na ukubwa,
So you are being waited for great things.
si uone umkubwa hata kimo chako umepita watu.
Not to see that you are so tall that you have passed people. No.
Ni yale matendo, ni ile tabia, hilo hilo tu.
It is the action. It is the habit. That thing, God will save you every time, as He says Himself, come to me and I'll give you rest.
Mungu atatuokoa kila wakati, kama mwenyewe anavyosema, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Kwa hivyo ni wakati wa kupumzishwa, utoke kwenye shida, utoke kwenye manunguniko, uwe na tabia nzuri.
So it is a time that we should be given rest. You come out from problems. You come out from murmuring. You must have a good habit.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
I really thank God.
Tunazidi kuwakumbuka kwa maombi ndugu zangu.
And we continue remembering you in prayers.
Tunazidi kuwaombea.
We continue praying for you.
Popote mlipo, una biashara yako, Mungu aifanikishe maradufu.
Wherever you are, tell us your problem. That God will prosper you doubly.
Mwenye shule, watoto wa shule, tunawaombea hivyo hivyo, Mungu awasaidie.
Anyone who has school, who have maybe school children, we are also praying for them that God may assist them.
Je, ndugu zangu, si hilo linafaa ndugu zangu hilo?
Oh, my brothers, isn't that good, my brothers?
Hilo linafaa kabisa.
It's something good.
Hilo linafaa.
It's something good.
Hilo linafaa kabisa.
That is something good.
Kuombeana.
Praying for each other.
Kila mtu kuhesabu mwenzake bora.
Everyone considering the other better.
Kujiona wewe hufai, lakini yule anafaa yule.
Seeing yourself as nothing, but that one is better.
Yale pasa alikuwa anashuhudia ni kweli.
The thing that Pastor was talking about is true.
Aliniomba hivyo siku moja.
He asked it for me for one day.
Mimi nataka roho kama yako hii.
I want the spirit like the same you have.
Nikakuta ndugu mmoja kule Kitale.
I saw one brother in Kitale.
Anasema mimi nataka roho kama hii.
He said, I want a spirit like this one.
Sasa hii roho inatoka kwa Mungu.
So this spirit is coming from God.
Pendeni Mungu, tafuteni Mungu, na Mungu atafanya.
You love God. You seek God. And God will do it.
Hata leo angalikufanya Mungu.
And even today, he continues to do today.
Ni sisi tupendane.
It is we to love each other.
Kila mtu ahesabu mwenzake bora.
Everyone to consider the other better.
Mungu abariki sana.
May God bless you very much.
Haya, naomba tusimame ndugu zangu.
Let us stand up, my brothers.
Naomba tusimame
We stand up.
na tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Tunakushukuru mchana wa leo kwa ibada njema na kutukumbusha Bwana, umemtumia Bwana mtumishi wako kutukumbusha ile nia ya kuhesabu mwingine bora. Baba, ninakushukuru kwa ibada hii ambayo Bwana umetujalia. Naamini kila aliyekulilia Mungu wa mama mwanzilishi umemjalia Bwana kutoka katika nchi yake, umemjalia Mungu wa mwanzilishi kutoka katika nchi yake Bwana. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. Ewe Mungu wa mwanzilishi, jalia Bwana nyumba ya mwanzilishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana. Kanisa lako Mungu wa mwanzilishi ukalifunike na utukufu wako Bwana. Tazama ulivyotuleta Bwana kwa amani Bwana, uturegeshe majumbani kwetu kwa amani, ulinzi utokao kwako Bwana ukawe juu yetu. Baba, ninakushukuru, tulifunga ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa nairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Amen. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. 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 E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.